Lazima tuwaondoe Chama cha Mapinduzi madarakani ili wawe wana adabu, maana wamejaa jeuri na kiburi. Juzi wafanyabiashara wamegoma, wamefunga maduka, hakuna kiongozi wa nchi amesimama kutoa tamko. Dharau, kiburi. Tumewaambia wafanyabiashara, masuala ya kusema vita yenu ya biashara ni ya peke yenu, mmekiona na nie cha moto. Sasa hivi tusisubiri, tuungane wakulima, tuungane wafanyabiashara, waungane wavuvi, wachimbaji na watu wote, tuimbe wimbo mmoja wa kuiondoa CCM madarakani. Maana serikali ya CCM haisikilizi. Juzi Kenya wamesababisha noma, noma kubwa, rais ameufyanta mkia kwa sababu mamlaka alionayo amepewa na wananchi. Sisi ndio mabosi. Leo nawaambia tozo zimekuwa nyingi, Mwigulu anasimama anasema muhamie Burundi. Kiburi, dharau. Chama cha Mapinduzi hakiwezi tena kutuletea matokeo. Lazima tuchukue hatua. Kiongozi wa taifa wa zamani wa taifa la India Mahatma Gandhi anasema be the change you want to see, kuwa badiliko unalotaka kuliona. Mabadiliko yako mikononi mwetu. Sisi ndio wenye nguvu ya kufanya mabadiliko, sio Chadema peke yetu. Tuungane nchi nzima, kila mmoja ana mchango wa kuhakikisha tunaiondoa CCM madarakani. Wengine wako bize wanasema wanashinda makanisani, sisi walokole siasa hazituhusu. Ndugu zangu, mwanasiasa ana nguvu ya kuzuia hata uhuru wako wa kuabudu. Akasema usiende kanisani. Unasema mimi mfanyabiashara siasa inihusu. Leo wanasiasa wamepanga kodi nyingi mpaka mmefunga maduka. Mimi mtumishi siruhusiwi kufanya siasa. Watumishi wamewekewa kikokotoo, wanalia, wakistafu wanapewa hela milioni 2, zingine wanaweka benki, wanajifia tu. Nani ambaye siasa imuhusu? Kila mmoja siasa inamuhusu. Siasa ni maisha yetu ndugu zangu. Ndio maana nimesema na natoa msisitizo wana Kiwira, ajenda yetu kubwa ni kuiondoa CCM madarakani. Hakuna kuchoka Kiwira. Hakikisheni uchaguzi huu mnafagia na mnasafisha wenye viti wote wa vitongoji na vijiji ili kupeleka salamu kwamba Chama cha Mapinduzi nchi hii imewashinda. Leo ni aibu, ni aibu kubwa ndugu zangu. Tuna wasanii vilaza, tunanunua nyimbo zao YouTube, tunaangalia movie. Misanii imetia aibu juzi, iko Korea imevaa matisheti asante Mama Samia. Wanachezea kodi zetu. Kenya wasanii wanaungana, wakina Eric Omondi wanaungana na wananchi kwa ajili ya kupambania taifa lao. Wasanii wa Tanzania wamegeuka kuwa pambe wa Chama cha Mapinduzi. Lazima tuwakatae. Tutasimama na tutakaosimama na shida zetu. Twendeni tuungane, tutengeneze jeshi imara. Matatizo tulionayo ni makubwa. Wenzetu Kenya bei ya unga imepanda, chapati bei juu, wanaandamana kwa sababu serikali imepandisha gharama za maisha, ziko juu. Sisi kodi na tozo kila mahali. Ukipiga simu dakika 2 salio limeisha, wanakata kodi. Ukimtumia mama yako ni bibi kizee kijijini, wanafyeka kodi, anaenda M-Pesa wanakata. Makato ni mengi. Unauliza hizi hela Chama cha Mapinduzi wanafanyia nini? Bado haziwatoshi, wanakopa kopa ovyo ovyo. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imejaa anasa. Mawaziri wanatembelea magari ya milioni 500 mtu mmoja. Ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi hakitutakii tena mema. Hawawezi kukaa chini wakafikiri nchi ambayo tumebarikiwa na Mungu, tuna vitega uchumi vingi, tuna dhahabu ambayo inaweza ikaendesha uchumi wa taifa, tuna bandari, tuna maziwa makuu. Kwa nini wasitumie rasilimali alizotupa Mungu kutuletea unafuu wa maisha? Kwa nini wasitumie? Leo bado nchi ambayo ina madini mengi, madini azimu ya Tanzanite yanayopatikana duniani Tanzania pekee, bado mnachangishana michango ya madawati. Wanasema elimu bure ni uongo tu. Michango haishi kila siku, hela za chakula, hela za nini, hela sijui za mitihani. Hii serikali imeshindwa kuendesha na kuleta unafuu kwa maisha ya wananchi. Kiwira, Nyie kwa sababu ni kitovu cha mabadiliko, tunapaswa tuendelee kukomaa kuhakikisha tunaifagia CCM kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Nimesema hatuwezi kuwa na lugha laini, hatuwezi kuwa na lugha za rahisi za kuwatoa CCM. Lazima tukaze. Na nimesema mkoa wetu wa Mbeya hatutakubali mtendaji afyeke jina la mwenyekiti wetu eti apite bila kupingwa. Tutakomaa na huyo mtendaji, ama zake ama zetu. Peoples. Mambo ya kifara kusema sisi tena mgombea wetu atakatwa jina, hiyo haipo. Niwaambie CCM, hiyo kitu hakipo, tumekataa. Yaani ahujumu kijiji kizima eti anamuondoa mgombea wa Chadema, haitawezekana. Tutakomaa nao kwa sababu ajenda za ukombozi hazitaki mzamzaa. Hakuna Musa atakuja tena kuwavusha kama wana Israeli. Musa aliyowaletea Mungu ni Chadema ambayo inasimamia haki zao, haki zenu. Chama cha Mapinduzi hata haki ya kuishi wanatunyima. Leo watu wanatekwa ovyo ovyo kama zamani. Kazi ya serikali ni kulinda raia wake. Kazi ya serikali sio kuteka, ni kuwalinda raia wake. Ndio kazi ya serikali.
Hii ni STV Online Media ikikukaribisha kwenye meza ya habari mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa, burudani na michezo. STV Online Media tunapasha habari za mitandaoni zilizojaa weledi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la STV Online Media 15. Tumedhamiria kukuhudumia kwa weledi wa hali ya juu. Wasiliana nasi sasa tukuhudumie. STV karibu yako. Hii ni STV.